Yeye awezaye kuwalinda ninyi msijikwae na kuwasimamisha mbele ya utukufu wake bila mawaa katika furaha kuu. Yeye aliye Mungu pekee, Mwokozi wetu kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Utukufu na yeye na ukuu na uwezo na nguvu tangu milele na sasa na hata milele. Amina.
Basi
Now unto him that is able to keep you from falling and to present you faultless before the presence of his glory with exceeding joy. To the only wise God our Savior, be glory and majesty, dominion and power, both now and ever. Amen.
tangu milele
Both now, he is the Savior.
yeye ni Mwokozi, hata sasa yeye ni Mwokozi, na hata kesho yeye ni Mwokozi.
Even now, he is the Savior. And even tomorrow, he is the Savior.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana uwezo ni wake.
He has power.
Hata ukasema sitaki dhambi, huwezi kwa akili zako.
Even if you say that I don't want sin, he has the power.
Hata ukasema sitaki kuwa muongo, huwezi kujiokoa mwenyewe.
If you say that I don't want to be alive, you cannot save yourself.
Mwamini Bwana Yesu,
Believe the name of Jesus.
yeye ndiye mwenye uwezo.
He has the power.
Alikuja kuokoa wenye dhambi, kuokoa waongo, kuokoa wenye chuki.
He came to save sinners, to save liars, to save those who are hateful.
Huwezi, hatuwezi wenyewe kusema ndio kwa utakatifu au la kwa dhambi.
You cannot. We cannot on our own say yes to holiness or no to sin. He who enables us is the Lord.
Atuwezeshaye ni Bwana Mungu. Mimi nikaamini hilo.
I believe that.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Basi si kwa uzamani wako wa kuokoka, wala si kwa kuzaliwa kwako kuokokani.
Indeed. It's not because you are saved long time or because you are born in salvation.
Yesu ndiye atiaye wezeshaye mtu.
Jesus is the one who enables one.
Ukiamini hilo, kwanza utake, alafu uamini kwamba siwezi kwa nguvu zangu, umuombe Bwana Yesu niwezeshe.
Should you believe? You have to want first, then you believe that I cannot by own my strength, the power of God will come.
Na umetaka na umeomba na haviji.
And you've wanted, and you've prayed, and they are not coming.
Paulo anasema ikiwa lile nitakalo kulifanya
Paul says, if that which I want to do, I am not able to do,
siliwezi kulitenda, kuna nguvu inanilazimisha kufanya yale nisiyoyataka, si mimi nafsi yangu, lile dhambi inakaa ndani mwangu, dhambi ya laana.
there's a force making me to do what I do not want, then it's not me, but the sin dwelling in me, the sin of a curse.
Sasa uongo sitaki, lakini najikuta nimenena uongo.
You don't want to lie, but I find myself lying.
Kinachokuja baadaye ni majuto. Na ulidanganya nani mtu?
What comes later are regrets. Now, whom did you deceive?
Je, ni baba mama?
Is it your father or mother?
Alikuuliza watoka wapi, ukasema nimetoka hapa hapa, na kumbe umetoka Samburu.
He asked you, where have you come from? And said that I was just around. Yet you've come from very far.
Utaona kokote uendako utakuwa muongo kwenda.
You'll find that wherever you go, you will be a liar.
Utadanganya hata mahali hapadanganyi.
You deceive a place where you should not lie.
Amen. Maana ulidanganya mtu ambaye si haki.
Amen. Because you lied to someone you should not have lied to.
Tangu kwenu huku wa mtu wa kusema kweli.
From back home, you are not someone who speaks the truth.
Ndio utaomba lakini visije.
That's why you'll pray, but they will not happen.
Maana nguvu inayokulazimisha kudanganya leo si haianzi leo.
Because the force that is making you to lie is not starting today.
Kuna shina ulidanganya mtu ambaye si haki umdanganye.
There is a root. You lied to someone you should not have lied to.
Baba mlezi au mama mlezi, shangazi, huko nyuma huko ni laana.
Be it your guardian, your aunt, back then, it's a curse.
Lakini ukija polepole na usemezane, kutaka nataka lakini siwezi,
But when you come slowly and reason together, I truly want, but I'm not able.
utafundishwa na watu wa Mungu, watakuombea, utapona kama nilivyopona.
You will be taught by God's people. They will pray for you. You will be saved the way I was saved.
Haleluya.
Hallelujah.
Na naendelea kupona kwa jina la Yesu.
And I continue receiving the salvation in the name of Jesus.
Ndio mimi nasikia furahia kusikiza mwingine.
That's why I rejoice listening to another person.
Haleluya.
Hallelujah.
Sana tena basi.
So much.